Kuwa katika yaumul jumaa, mbali na kuwa ni siku ambayo ni tukufu kulikoni siku zote za wiki, lakini kuna saa ambayo mtu haiwafiki hiyo saa hiyo, isipokuwa akiiwafiki saa hiyo akaipata saa hiyo, basi akiomba wakati wa saa hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyakubali maombi yake na kile kitu ambacho alichokiomba Mwenyezi Mungu humpa. Kwa hiyo ni vizuri na ni muhimu sana kuitafuta saa hiyo ambayo iliyoko katika yaumul jumaa. Mbali na kuwa yaumul jumaa ni siku tukufu sana, wanawachuoni wamesema ni saa fulani iko mahala fulani. Kwa hiyo ikifikia mahala pake pa kuitafuta hiyo saa, tutaitaja ni saa ngapi, ni baada aljumaa, ni kabla al-asri, au ni wakati gani, tutaitaja. Wa an Abi Burdata bni Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala. Wa an Abi Burdata bni Abi Musa al-Ash'ari, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Burdata bni Abi Musa al-Ash'ari. Huyu Abi Burdata bni Abi Musa al-Ash'ari, mahala pengine huyu Abi Musa al-Ash'ari anaitwa Abdallah bun Qais. Abdallah bun Qais, ambaye yeye huyu Abdallah bun Qais alipokea hadithi 360. Abdallah bun Qais au Abu Musa al-Ash'ari, yeye alipokea hadithi 360. Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qala, amesema, qala Abdallah, qala Abdullah ibn Umara radiyallahu anhuma, amesema kuwa Abdullah ibn Umara, Mwenyezi Mungu awawie radhi, anasema kwamba asami'ta abaka yuhadithu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, je, uliwahi kumsikia baba yako akizungumza kuhusu habari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama fi sha'ni saati aljumaa, kuhusu saa ya aljumaa? Uliwahipo kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, uliwahipo kumsikia baba yako yuhadithu, akikuhadithia an rasulillah, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fi sha'ni saati aljumaa, kuhusu saa ya aljumaa. Dhahiri, yani Abdallah bin Umara, dhahiri.